Aya hii ukiangalia kwa haraka haraka na ukitafsiri huwezi kupata majibu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema falyanzuril insanu ila taami, mwanadamu aangalie chakula anachokula, aangalie nini sasa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatufunza sisi wanadamu, sio tunakula tu vyakula ambavyo vilivyopo katika uso wa dunia, isipokuwa kwanza kabisa vifanyie utafiti ndiyo ule, vinginevyo utakuwa unaweka maradhi katika mwili wako. Mwenyezi Mungu atuepushe kwa hilo. Amin. Allah tabaraka wa taala akajalia ardhi saba. Tabaka hizi zina kila maadini na virutubisho ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyojalia. Kwa hiyo akaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia tabaka hizi ambazo zilizopo katika ardhi, mwanadamu huyu ale ili aweze kupata virutubisho. Atakulaje? Ndipo pale Allah tabaraka wa taala katika tabaka la juu akajalia mboga mboga, mfano kama vile spinach. Tunakula sana spinach, tusemeni mashaallah. Akajalia matembele, tunakula sana matembele, tusemeni mashaallah. Akajalia mchicha, tunakula sana mchicha. Kwa hiyo katika tabaka la juu, virutubisho ambavyo vilivyomo katika tabaka la juu, sisi wanadamu tunakula kupitia mchicha, kupitia matembele na sukuma wiki. Ndivyo vyakula ambavyo vinaenda kuboresha miili yetu. Katika tabaka la pili la ardhi, huyu mwanadamu atapataje virutubisho ambavyo vilivyomo katika tabaka la pili? Akajalia miti mikubwa, mfano kama vile mtende, mihembe, maparachichi. Asili ya miti ile inakwenda chini, mizizi yake inaenda kufyonza virutubisho ambavyo vilivyomo katika tabaka la pili, inapandisha juu katika tunda, wewe unakula tunda, ndipo pale wewe unapata virutubisho. Tusemeni la ilaha illallah. Huu ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi wanadamu tuweze kula virutubisho ambavyo vilivyomo katika ardhi. Na hivyo hivyo katika tabaka la tatu, la nne, la tano mpaka la saba kajalia vitu vingi sana, na hivyo vitu sisi tunakula kwa kupitia vitu hivyo. Na vile vile kajalia au katuhalalishia Allah subhanahu wa ta'ala wanyama ambao aliojaliwa kutuhalalishia, mfano kama vile mbuzi. Mbuzi anakula majani, mbuzi anakula magome ya miti, mbuzi anakula majani ya miti. Yale yote ni ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Mbuzi anakula miti na sisi tunamla mbuzi. Tuseme takbir. Semeni takbir, si huku tuitikie. Allahu akbar, mashaallah. Kwa hiyo tumeona ni ufalme wa Allah tabaraka wa taala kutujalia sisi vitu ambavyo tunavyokula vinakuwa ni special. Halafu unaweza kujiuliza kwa nini unakula halafu mwili unaenda kuharibika? Ni kwa sababu kuna baadhi ya vyakula ambavyo ukivila vinaenda kuharibu mwili. Mfano vyakula ambavyo vilivyokobolewa, mfano kama vile mahindi, tunakula unga uliokobolewa, ile ni hatari kwa sababu kipimo cha sukari kinakuwa kimezidi katika unga ule. Kwa hiyo baada ya kuingiza vitu tunaenda kuharibu vitu. Na asili ya ugali mtu lazima ale sana. Huwezi kula matonge mawili matatu, haiwezekani. Lazima ikiwa kama ni karobo ukakate kote. Sasa unakula ugali robo, mboga ukiangalia inakuwa ni mtihani, ni inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Vile vile tunaangalia tunakunywa vitu ambavyo vilivyopita kiwandani, mfano kama juice, soda. Ila sijasema msinywe soda, la hasha, ila tuwe makini na haya ambayo tunayokunywa, tunaweka sumu katika miili yetu. Na ndio Allah tabaraka wa taala akafundisha vinywaji kwa kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chukua tunda hili, ukichukua tunda hili, ukitengeneza hivi unapata juice. Ukiinywa ile juisi tayari unakuwa umetumia tunda ambalo Allah tabaraka wa taala ameliboresha na kutoa katika ardhi, na virutubisho ambavyo vilivyomo katika ardhi, wewe mwanadamu unakuwa umevitumia. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani Allah tabaraka wa taala ametujalia sisi na kuweza kutuwekea vitu ambavyo tukivila, tukivitumia, miili yetu inakuwa sawa kabisa. Na laiti kama ukitumia vyakula tofauti na hivyo, basi mwili wako wewe utakuwa upo hatarini, sababu lazima hapo utasikia kisukari, lazima kikunyemelee. Vile vile mwili kuwa mkubwa, kwa sababu unapokuwa unatumia vitu vya sukari ndio mwili huwa unanenepa. Kwa hiyo tuangalie sana vyakula ambavyo tunavyokula, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameshasema falyanzuril insanu ila taami, na mwanadamu afanyie utafiti chakula ambacho anachokula. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah. Na kwa sababu hiyo leo hii nataka niwapeni faida 10 za tende. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah, ili tuingie katika dua. Kwa hiyo tukiangalia faida ya kwanza ya tende, ina kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi. Tende unapokuwa unaila ina asili ya nyuzinyuzi, fiber. Zile unapokuwa unakula tende, basi inakwenda kutengeneza mwili wako unakuwa nyororo. Unaweza mtu akawa sema, he, hivi wewe unatumia losheni gani? Kumbe siri yako ni nini? Tende. Lakini tende siku hizi Ramadhani mpaka Ramadhani, mwaka hadi mwaka, tujitahidini sana tutumie tende. Tukiangalia faida ya pili ni kupunguza kuvimbiwa. Kuna yule mtu akila kidogo tu anajisikia ovyo, sawa? Hasa hivi vyakula ambavyo tulivyozungumza vya kukobolewa, mfano mchele, mahindi, vyakula vyote ambavyo vinavyopita mashineni kwa ajili ya kukobolewa. Hivi vyakula ukivila vinakuwa vina asili ya kuweka gesi, kwa sababu vina asili ya sukari nyingi. Faida ya tatu, kuboresha mfumo wa fahamu. Watu wengi hivi sasa fahamu zinakuwa ni mtihani kutokana na mambo mengi ya kimaisha. Leo hii awaze watoto wanataka waende shule. Leo hii awaze watoto wanataka kula, na yeye mwenyewe anataka kula, watoto wanataka kuvaa. Kwa hiyo mawazo yanakuwa ni mengi sana, lakini pindi unapokuwa umejaliwa kutumia tende, basi mfumo wa fahamu unakuwa uko madhubuti kabisa. Hii ni faida ya tatu. Faida ya nne ni kuboresha tishu za meno. Tishu ni hivi ambavyo vinavyoshika meno hivi. Wengine unakutana wanakuwa ni, yani pahala hapa ni pabovu, akitafuna kitu anasikia kama vile maumivu, au akila kitu cha sukari vikimbilia kule anasikia maumivu katika meno. Kwa hiyo ukijaliwa kula tende kwa kila siku, basi inakwenda kuboresha maeneo hayo. Tuseme ni la ilaha illallah. Halafu faida ya tano, kusaidia kuongeza uzito. Yaani inaenda kuboresha mifupa, mifupa inakuwa mizito. Kwa hiyo hata kama ni mwanao ana asili ya Ya maana kuna mtoto mwingine anaweza kuwa ukamuona ukimweka katika mzani, yeye kila siku yeye hazidi. Kila ukimpeleka kwenye vipimo cha mzani, yeye kila siku unakuta na kilo 7 7 7 7 7. Mpe tende mwanao au mwenyewe kula tende ili iende kwenda kuboresha mifupa azidi kukomaa. Tuseme ni la ilaha illallah. Tukiangalia faida sita, kuzuia saratani za tumbo, hasa kina mama. Saratani za tumbo zinawasumbua sana kina mama. Saratani ya kizazi, saratani sio ya mapafu, saratani sio ya kitu gani. Hii ni kutokana na kina mama, na hii ni mambo mengi sana kina mama ambayo yanasababisha saratani. Lakini utapokuwa unajaliwa kula tende, inakwenda kukinga wale wadudu ambao wanaweza kusababisha saratani. Tuseme ni la ilaha illallah. Faida saba, kuupa nguvu mwili. Kuna watu ambao wakilala wakiamka inakuwa ni shida, mwili unakuwa upo ovyo, yani ina maana anakuwa hajiwezi. Lakini unapokuwa unajaliwa kutumia tende, ukiamka asubuhi utafikiri kama vile hukutoka kulala. Faida ya nane, kuboresha macho. Kuna watu leo hii ukimwambia atazame pale, anakwambia haoni. Aidha akitaka kusoma haoni, au itakapofikia magharibi anakuwa haoni kabisa. Kwa hiyo nuru ya macho inakuwa imekufa. Ili nuru ya macho ikae katika hali yake na usahihi, ni lazima utumie tende. Hii ni faida ya nane. Faida ya tisa, huziwia au husaidia kutibu anemia. Mnaifahamu anemia? Anemia mnaifahamu? Yaani husaidia, yani ule ugonjwa ambao unaosababishwa na kukaukiwa na damu. Sickle cell, sawa? Kwa hiyo unapokuwa unatumia hata yule mgonjwa wa sickle cell, mpe sana hiyo tende. Ukimpa tende atapata nafuu sana. Tusemeni mashaallah. Halafu faida ya 10, kupunguza kiwango cha cholesterol. Hii ni sumu. Cholesterol ni sumu ya kutokana na vyakula hivi tunavyokula. Yaani laiti kama unapokula halafu kukawa hakuna mmeng'enyo mzuri, basi kile chakula badala ya kugeuka kuwa ni rutuba inageuka kuwa ni sumu. Sasa ile sumu ndo inaenda kuzalisha mambo mengi katika mwili wako, mfano maradhi mbalimbali yanaweza kutokea hapo. Kwa hiyo waumini wa Jamaatul Khair, chukueni faida hizi na uende ukampe jirani yako faida hii au ndugu yako ili aweze nayo kumsaidia. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Falyanzuril insanu ila taamihi, Mwenyezi Mungu anasema na muangalie au mfanye tafiti vyakula ambavyo mnavyokula. Pindi utakapofanya utafiti vyakula ambavyo mnavyokula, basi Allah tabaraka wa taala atawajalieni kila la kheri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kupitia vyakula ambavyo tunavyokula, Allah ajalie kila la kheri. Na haya yote yanapatikana hapa Jamaatul Khairi Dua Center. Hapa ndipo kila kitu kinachopatikana na maradhi mbalimbali. Allah tabaraka wa taala amewajalia viongozi wa Jamaatul Khairi Dua Center kuweza kufanya kazi kubwa sana, ikiwa maradhi pamoja na dua za kisheria. Kwa hiyo mfahamishe na ndugu yako, jirani yako, ili aweze kufika Jamaatul Khairi, aweze naye kupata mambo mazuri. Kwa wakati huu nafikiri nitakuwa nimeishia hapa, tuweze kuingia katika dua maalum, dua ambayo leo hii itaongozwa na Al-Habib Sheikh Ahmad Mashaallah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na wale ambao wanahitaji ile Shajaratul Hana bado ipo, inafanya makubwa sana, na baadhi ya watu wakawa wamesema wanahitaji nyingi, lakini kwa leo ipo chache kwa wale ambao wamejaliwa. Baada ya hapa mtakuja kumuona Alhabib Sheikh Ali ili aweze kuwapeni Shajaratul Hana, halafu mkaende kutumia. Baada ya hapo mtaona makubwa sana. Tusemeni la ilaha illallah, tusemeni tena la ilaha illallah. Insha Allah tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa wakati huu, na pindi tunapoambiwa tuweke nia, basi nia zetu ziwe thabiti kabisa. Leo hii mashallah nimepokea kuwa miongoni mwa waumini wa Jamaatul Khairi katika hizi siku za karibuni, mashallah, kutokana na dua za kumkum ya habibi kamtanam, watafunga ndoa. Kwa hiyo na sisi ambao bado tusikate tamaa, siku yetu bado, na ikifika insha Allah utaiona. Na wale ambao wanataka kuongeza huku mbele, mashallah, nafasi bado zipo. Kina Sheikh Ahmad mashallah wanaweka nia sana, ila Allah ipo siku tu itakapojalia wataongeza.
Amin. Amin.
Takbir! Inshallah wakati huu tunaingia katika jambo la dua, dua ambayo inshallah ataiongoza Sheikh Ahmad. Shukran sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah. Ambia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma ba'd. Amma ba'da kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi ziada za rehma kwa kipenzi chetu Habibul Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, hakuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya njema, kutuazima pumzi yake na kuweza kuiona siku ya leo. Hakuna zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme sote tena alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah, kwa faida nyingi sana tulizozipata leo kupitia tende kutoka kwa Sheikh Abu Dardaia Al-Khawfi Al-Ghazali, basi sote twende kujifunza vizuri, twende tukapate mazuri zaidi kupitia somo hili la faida 10 bora hasa katika ulaji wa tende katika mwili wa mwanadamu. Tumeelewana eh? Lakini pia alhamdulillah tumepata mazuri zaidi kutoka kwa Sheikh Ali kwa kuweza kutupa mawaidha adhimu yale ambayo yanastahiki kwa mwanadamu kupatiwa, kwa sababu kizazi hichi kishakuwa ni kizazi cha maajabu au cha miujiza. Sasa hivi vijana wadogo sana ndo wanaelekea kufanya mambo mabaya na wanasahau kwamba hapa wapoletwa duniani wameletwa kufanya nini. Hii ni hasara kubwa sana. Wazazi tuwashikilie vijana wetu katika misingi ya dini. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaelekea katika jambo zuri kabisa na tutapata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukikumbuka wewe tangu ukuaji wako mzazi kama mzazi mpaka ulipofikia umetambua kalmatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna yeyote yule aliyeweza kujulisha, bali ni mzazi wako kupeleka madrasa na kukutakia wewe uwe na elimu yenye manufaa na si elimu yote zaidi ya elimu ya dini ya Kiislamu. Lakini kizazi cha sasa hivi Tunaona kwamba tunapata madhara makubwa mno, tunapata hasara. Kwa sababu gani? Vijana wetu tunawaacha sana katika ulimwengu wa kidunia, hatuwasimamii vyema wala hatuwapi manufaa ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia tuwapatie vijana wetu. Ndio maana vijana sasa hivi wanakuwa wanajiona kwamba na wenyewe tayari washafikia hali ya ukubwa kama ulionao wewe au mimi. Utakapoongea chochote naenda kuwa amefikia hapo hapo kama ulipofikia wewe. Kwa sababu gani? Anakuona wewe na yeye wote sasa hivi mko katika hali moja. Lakini ungempeleka katika ilmu al-akhira, dini yetu hii ya Kiislamu inavyotufundisha mambo mazuri, basi tungeweza kumwona mtoto yule akawa ni mwenye nidhamu na kufata sheria zote za dini ya Kiislamu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na wasii wazazi wangu na walezi wote ya kwamba kama una mtoto bado hajakuwa au ameelekea katika ukuaji, na kushauri sana na kusisitiza sana uweze kumpa ilmu yenye manufaa, elimu ya dini ya Kiislamu ambayo elimu hiyo itamfanya yeye aitambue dini vizuri, kuheshimu wakubwa na wadogo. Na ndipo pale ambapo tutakapopata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri eh? Inshallah, kwangu mimi lilikuwa neno moja sana ambao ni adhimu sana, ambalo tutakuja kuwapelekea nyote mkaja kupata faida kubwa sana na mkaondokewa na hasara kubwa sana katika majumba. Maana majumba mengi sasa hivi waweza kushangaa riziki zimepotea, mafanikio hakuna, mtoto amekuwa ni mwenye gundu nuksi, lakini ukashangaa lile tatizo limetoka na nini? Kumbe ni kizazi mwenyewe ulichokiandaa, haujakiandaa ipasavyo, hujakilelea katika malezi yaliyokuwa bora ya Kiislamu. Na ndipo ambapo utakapokuja kuona hasara kubwa sana katika vizazi hivi vinavyokuja. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Pia tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa hayo ya duniani. Pia atupe kheri nyingi za kesho akhera. Insha Allah, wakati huu tuweke nia ili tuweze kuingia katika dua maalum biidhnillah. Weka nia, kama una maradhi sema na Mwenyezi Mungu kutokana na maradhi yako, unataka utibiwe maradhi yako ya kuondokee maradhi yako katika muda gani, wakati gani, na siku gani, au mwaka gani, au mwezi gani. Wewe peke yako ndio useme na Mwenyezi Mungu maneno hayo. Lakini pia wakati huo huo wa kuweka nia, wewe weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, biashara zangu mimi nimekuwa naziona hazieleweki. Lakini pia biashara hizi zinazozifanya zilikuwa ni biashara miongoni mwa biashara zenye faida tele, lakini sasa hivi uchumi naona unapotea na biashara yangu haikubaliki kwa wale watu ambao walikuwa wanaikubali. Na pia kwa watoto zetu walio mashuleni tusikose kuwekea nia ya kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba vijana wetu tayari wameshafungua mashule na wako mashuleni, basi Mwenyezi Mungu ajalie wawe ni wasikivu na wabora zaidi katika ilmu dunia wanayosoma na kesho akhera, watengeneze msingi bora katika maisha ya kesho akhera. Insha Allah tuweke nia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ila hadrati habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Nastaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa natubu ilayhi.
Amin.
Nastaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa natubu ilayhi.
Amin.
Nastaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa natubu ilayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli
alayhi
وسلم تسليما كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما ومحبة ورفعة وجلالا وتعظيما يا من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تناجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا بها جميع الآجال، وتطهرنا بها من جميع سيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها الأقصى الغاية من جميع الخيرات في الآيات وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله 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 إلا الله مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله وكنيتين. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة. يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا الله، يا نور الأرواح، يا عالم الأسرار، يا مدبر الليل والنهار، يا علام الغيوب، يا مقلب القلوب، يا ساتر العيوب، يا غفار الذنوب، يا رب الأرباب، يا منزل الكتاب، يا من إذا دعي أجاب. اللهم يا الله، اللهم يا الله، أحمو من قلبي يا الله كل ذكر إلا ذكرك، وكل حب إلى حبك، وكل وضوء إلا وضعك، وكل آجل إلا أجلك، وكل تعظيم إلا تعظمتك، وكل رجاء إلا رجاءك، وكل خوف إلا منك، وكل رغبة إلا إليك، وكل رهبة إلا لك، وكل سؤال إلا منك. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا سبحانك اللهم يا الله، سبحانك اللهم يا الله، Subhanaka Allahumma ya Allah, ya man la takhfa alayhi al-khafiya, ya man huwa fi sultanihi qadir, ya man huwa fi jalalihi al-azim, ya man huwa bikulli shay'in alim, ya man huwa ala man asahu alim, ya man huwa ala man rajahu karim, ya man la yurja illa fadluhu, ya man la yasalu illa afuhu, ya man la yamudu illa mulkuhu, ya man wasi'at kullu shay'in rahmatuhu, ya man sabaqat rahmatun adabahu, ya man a'ata bikulli shay'in alim, ya man a'ata bikulli shay'in alim.
بنور الإجابة.
Allahumma ya Allah, inna ahmaduka ala ma hadaita, wa ashkuruka ala jazili ma sa'adata, wa asta'inuka ala rahbati ma asabaitu min ni'matika ya Allah, wa astahdiaka shukran ala kafaita min naqim ya Allah, wa na'udhu bika min sha'raka, min atharaka al-lisan, min atharaka al-lisan, wa ghafala jana, wa ba'athahu al-ana, wa as'aluka lutfa fima qadaita, wa astaghfiruka min qawli bainahum nadar aw fi'li tanazzalu bil qada. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, inna nas'aluka yusra alayya ba'da al-usra, waghnini laysa ba'dahu faqra, wa amna laysa ba'dahu al-khawfa, wa sa'adatu laysa ba'da shaqa. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya imada man la imada lahu, ya sanada man la sanada lahu, ya dhukhra man la dhukhra lahu, ya ghiyatha man la ghiyatha lahu, ya qarim al-afwi, ya ahsana at-tajwid, ya auna ad-du'fa, ya kashif al-bala, ya azim ar-raja, ya munqidh al-arqa, ya munji al-halka, ya dhal i'sa, ya mujmilu, ya mun'imu, ya mutwibilu, anta alladhi sajada laka sawa laysa nur an-nahar wa da'u al-qamar wa sha'du ash-shamsa wa dawi al-ma'i ya Allah, wa afifu shajar ya Allah, ya Allah la sharika laka, ya Rabbi laqad ujjat al-iman, laqad ujjat al-iman, laqad ujjat al-iman 'inda al-maut. Allahu Rabbul ala akrimna bi nuril ijaba, Allahu rabbul ala akrimna bi nuril ijaba, ya man ala faqahara, ya man malaka faqadara, Allahu Rabbul ala akrimna bi nuril ijaba, Allah Rabbul ala bi nuril Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, ya sami'a sawti wa ya sabiqa al-fawti wa ya kasi al-azmi lamma ba'da al-mauti, nas'aluka Allahumma ya Allah, nas'aluka Allahumma ya Allah, an tad'a lana dhamma illa ghafarta, an tad'a lana dhamma illa ghafarta, wa la hamma illa farajta, wa la dayana illa qadaytahu, wa la marida illa shafaytahu, wa la marida illa shafaytahu, wa la mubtala illa afaytahu, wa la dhalla illa hadaytahu, wa la baghiya illa qadaytahu, wa la mayyita illa rahimatahu, wa la udwa illa khudlatahu, wa la asira illa yusratahu, wa la ghaiba illa satartahu, wa la hajjata illa hawaij ad-dunya wal akhirah hiya laka rabbi wa la fiha salah illa alaina ala qada'iha birahmatika ya arhamar rahimin.
akrimna
Allahu Rabbul ala akrimna bi nuril ijaba, الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة يا من علا فقهرا يا من ملك فقدرا. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة يا من علا فقهرا يا من ملك فقدرا. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة يا من علا فقهرا يا من ملك فقدرا. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Inshallah tunyanyue mikono tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mambo sawa hayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin ya Rabb.
Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana.
Amin.
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una.
Amin.
Rabbi faqihna wa faqih ahlana.
Amin ya Rabb.
Lana fi dinina.
Amin.
Allahumma la mani'a lima a'taita.
Amin ya Rabb.
Lima mana'ta.
Amin ya Rabb.
Jad minka jad innaka ala ma tasha'u qadir.
Amin ya Rabb.
Sahil lana mimma nurid.
Amin ya Allah. Amin.
Fadlika ya Latif.
Amin.
Fadlika ya Latif.
Amin.
Allahumma ya nuru tanawarta bin nuri fi nuri nurika ya nur.
Amin ya Allah.
Tanawarta bin nuri fi nuri nurika ya nur.
Amin ya Rabb.
Ya Razak tarazaqta bi rizqi fi rizqi rizqika ya Razak.
Amin.
Allahumma ya Razak tarazaqta bi rizqi fi rizqi rizqika ya Razak.
Amin ya Allah.
Allahumma ala sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.